Afisa wa polisi ya Kenya aliyepotea katika misheni ya Haiti imesalia gizani ikikosa majibu kuhusu alipo mwanao. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Chalo, ni kwamba familia hiyo sasa inataka serikali kuwapa hatma ya mpendwa wao, kwani juhudi zao za kufikia serikali zimekuwa zikigonga mwamba kila mara.
Katika kijiji cha Thamanda, Kikuyu, kaunti ya Kiambu, familia ya Benedict Kabiru imejawa na wasiwasi na fikra chungu nzima tangu kupotea kwake siku 17 zilizopita kwenye misheni ya usalama katika taifa la Haiti. Familia hii iliyojawa na huzuni na mawazo, ikiwa na maswali mengi kuhusu mpendwa wao kuliko majibu, wakijipata kupitia wakati mrefu, kwani siku 17 hizi wanaziona kama miaka 17.
We don't know, sijui venye kunaendelea, lakini tunaomba tu Mungu afungue hii giza iishe, ndio tuone mwangaza, tujue the fate. I know the fate of my son.
Na tumekuwa tu tukingoja tuelezwe kama amepatikana ama ako hali gani.
Familia ya Kabiru inadai kuwa serikali imekuwa ikikwepa maswali yao na kutowapa taarifa yoyote kuhusu jamaa yao kinyume na ahadi ya hapo awali. Mara nyingi juhudi zao za kupigia vitengo mbalimbali simu zisifue dafu, simu yao ikikosa kujibiwa, huku kimya hiki kikizidi kufifisha matumaini yao.
Na distress, tuko frustrated, hakuna hatua tu imechukuliwa. Sisi wenyewe ndio tunafuata, na saa ingine unafuata simu ichukuliwi, unaenda ofisi kama juzi ulienda ofisi hakuwepo, tukarudi bure.
Sasa unasikia hata sub county commander hataki kuchukua simu huko juu, hata anaweza kushida kama hajachukua.
Cha kustaajabisha, familia hii inakiri kupata taarifa nyingi kumuhusu mpendwa wao katika mitandao ya kijamii, wao wakisalia gizani.
Spokesperson kutoka wa MSS kutoka Haiti Live, na anasema yani tunajua kutoka kwa, akasema ati the video was not authentic, yani ati haikuwa na ukweli, ati si, na si video ya Benedict. Si serikali inakuja kutuambia vitu mingi tunajulia social media.
Aidha, familia hii inadai kupitia wakati mgumu kumudu mahitaji ya kila siku, kwani Benedict Kabiru amekuwa nguzo na tegemeo lao hata anapokuwa katika misheni Haiti.
Sasa imefanya maisha imekuwa ngumu, si rahisi vile. Kila kitu yeye ndiye alikuwa anatusimamia hata kaa ako huko. Sasa unaona hayuko, inakuwa si rahisi.
Kwa sasa familia hii inaitaka serikali kuwapa taarifa na hatma ya mpendwa wao, kwani hali hii imewazuia kuendeleza maisha yao ya kawaida.
My brother hapatikani. What if the news will be, watuambie tu ukweli ili roho zetu ziweze kutulia.
Mike Chalo, TV47.